Kwa jinsi ambavyo Watanzania wametutendea haya. Katika pesa hizi Watanzania wamejikomiti kwamba malipo yao yawe ya kujirudia. Kwa hiyo ukiona ninataja hivi ujue manake mwezi ujao kuna sehemu kubwa ya fedha hizi zitajirudia, wanakatwa moja kwa moja. Kwa jumla ya fedha yote ambayo tumechangiwa ni shilingi 105,067,636,000. Hizi ndizo fedha ambazo Watanzania wamedondosha matone matone, ikaleta bahari kubwa, kimbunga cha namna hii. Na fedha hizi sehemu kubwa Watanzania wamejikomiti malipo ya kujirudia. Kwa hiyo ukiona hivi ujue mwezi ujao huu mpunga unajirudia tena. Na tumetengeneza utaratibu ambao mtu anakatwa moja kwa moja utakapokuwa umejisajili kwamba malipo yangu yajirudie kila wiki. Tunakushukuru, tukisha kushukuru ile tarehe ikifika ile hela inakatwa, halafu kazi inaendelea. Ninawashukuru sana Watanzania waliopo ndani ya nchi, ninawashukuru sana diaspora, ninawashukuru sana diaspora. Baadhi ya Watanzania wenzetu waliopo nje ya nchi wamejikomiti, tunayo orodha, wamejikomiti dola 300 kwa mwezi, wengine dola 200 kwa wiki, wengine kila mtu kwa namna yake. Dola 300 ukigeuza kwa pesa yetu hii ya Kiswahili it's a good, ni pesa nzuri sana. Na Watanzania wenzetu wamejikomiti. Ninawashukuru sana Watanzania wenzetu kina Liberatus Mang'ombe kwa organization nzuri mnayoifanya huko, na wengine wengi Ulaya, kina Eva Shayo, kina Ako Saragu na wengine wengi, ninaweza kuwataja wote kwa majina yenu, mnajifahamu kwa jinsi ambavyo mmecoordinate kupitia directorate yetu ya Foreign Affairs chini ya mkurugenzi wetu Kitoka. Amekuwa karibu na diaspora, na kwa kweli ninaleta kwa niaba ya chama shukurani za dhati sana za Watanzania wenzetu waliopo nje ya nchi ambao wameendelea kujiratibu na kuwa msaada sana kwa chama chetu. Kwa hivyo niendelee kuwasihi na kuwaomba Watanzania, operation inaendelea. Operation inaendelea na nitawaelezea katika maazimio kadha wa kadha. Operation inaendelea. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania kwamba bado tunaendelea kudai kile ambacho tunaamini ni hitaji la sasa la taifa kwa kipindi hiki. Taifa letu linahitaji mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi ili tuwe na chaguzi za haki, za wazi na zinazoaminika. Na kazi hii tumeamua na tumejitoa sadaka kuifanya kwa mioyo yetu yote. Tumetoa muda wetu kuifanya kazi hii, kwa hivyo tunaomba michango yenu kwa kadri ambavyo tutaendelea kwenye kanda zingine. Kwa hivyo namba yetu ya kuchangia, namba yetu ya M-Pesa kuchangia ni 0744 446969. Utaweza kuchangia na kazi ya siasa itaendelea. Katika mifumo yetu ya kuchangia tuli introduce utaratibu wa kuchangia kupitia WhatsApp. Na kama nilivyosema, kwa kweli we are so much proud of ourselves. Actually sisi ndio chama cha siasa pekee. Hata Chama cha Mapinduzi hawawezi hii biashara. Sisi ndio chama cha siasa pekee ambacho tumeweza kufanya hii fundraising, hii mobilization ya namna hii, kuchangiwa na wananchi, chama kiendeshwe na wananchi. Kwa hivyo tunajisikia fahari, tunajisikia heshima, tunajisikia kuwajibika, kuwa accountable kwa watu ambao wanakiongoza na kukifinance chama chao. Kwa hivyo tuna utaratibu tuliouanzisha wa kuchangia kupitia WhatsApp, na namba yetu ya 0793 008 292. Hii namba unaisave kwenye simu yako, unaiandika Chadema, halafu unatuma message nimo kwa njia ya WhatsApp. Ukituma message nimo, inakupa utaratibu wa jinsi ya kuchangia, jinsi ya kujiunga wanachama. Ni innovation ya kipekee ambayo hakuna chama cha siasa hapa nchini kimefanya, na watakaofanya baada yetu basi watakuwa na imitate jinsi ambavyo tumekwenda mbele sana kwenye mobilization na organization. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili ambayo tuliona vema tuweze Kutoa taarifa ya fedha ambazo Watanzania wametuchangia na kwamba kazi hii bado inaendelea, the struggle continue. Tatu, vuguvugu la no reforms no election. Vuguvugu la no reforms no election, mikutano itaendelea. Vuguvugu hili sio uasi. Vuguvugu la no reforms no election sio uasi, na tunasema huu sio uhaini, huu sio uasi. Jana nimemsoma Jaji Mutungi akiwa Dodoma kwenye washa iliyoandaliwa na TAKUKURU kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025. Jaji Mutungi anasema ameifuatilia na ameisoma hii movement ya no reforms no election, na nikiri tulifanya kikao na ofisi ya msajili wa vyama. Nilikwenda mimi, katibu mkuu wetu Mheshimiwa John Mnyika, pamoja na mwanasheria mkuu wa chama Dr. Nshala na mkurugenzi wetu wa mawasiliano na uenezi dada Brenda. Tulifanya submission ya nini tunakiamini na kitu gani tunakitaka, na tulifanya presentation, na bila shaka ofisi ya msajili ilituelewa, na jambo kubwa iliona content ya yale ambayo tunayadai. Kwa hivyo jana katika kumsikia akisema, alisema jambo ambalo it's obvious, ndivyo ilivyo. Akasema kwamba sioni ujinai, sioni uasi, sioni chochote baya. Hii ni lugha ya wanasiasa kuonyesha ni kitu gani wanakisimamia na ni kitu gani wanakidai. That is very true. That is very true. Kwamba sisi tunaamini kwamba hatuhitaji kupigana, hatuhitaji wananchi wakasirike ndio tuanze kurudi kukaa vikao kwamba turekebishe hapa, kwa sababu ndio maana imesababisha watu wamepigana. Hatuhitaji kufika huko. Tunahitaji kuyatatua matatizo na dosari za uchaguzi ambazo wote tunaamini kuna mahali patafikia limit, wananchi hawawezi kuvumilia tena, hata wanasiasa hawataweza kuvumilia tena. Kwa tunaposisitiza no reforms no election, hii ni kauli ambayo mtawala yoyote muungwana, mtawala yoyote muungwana, kama hekima haijamwacha, haijamkimbia, atazingatia haya tunayoyafanya ili tusipitie uzoefu ambao nchi zingine wamepitia. Kwa hivyo tunayoyasimamia yako mengi, tunayoyasimamia kwamba yarekebishwe katika katiba, katika sheria, katika utendaji, ni mambo ya msingi. Tahadhari kwamba iko siku tukiadharau haya, iko siku Watanzania hawa tunaona tunaona kama Watanzania wapole, Watanzania wapole, Watanzania wapole. Iko siku Watanzania hawa tutashangaana jamani, tutashangaana. Na sayansi ya siasa inatuambia, sayansi ya siasa inatuambia kwenye masuala ya uchaguzi haya, mtu akivumilia seko ya kwanza, akavumilia seko ya pili, ukamfikisha seko ya tatu, seko ya nne, hata kama lijitu limekama kondoo kondoo limsukule hivi, utashangaa limsukule linakugeuka hilo hilo unalolidharau. Sasa tunatoa tahadhari kwamba tuliyoyapitia 2019, tuliyoyapitia 2020 na uhuni tuliofanyiwa 2024 likijirudia tena, tunatoa tahadhari, na hii ni tahadhari njema kwamba tutakuwa tulitendei haki taifa letu ambalo wote tunataka liwe taifa la amani. Maana ni kweli hatuna pa kwenda. This is our motherland, hatuna pa kwenda. Kwa tahadhari hii ni njema. Kwa ni vyema serikali isikie, ni vyema rais mkuu wa nchi asikie tunapozungumza kwa habari ya dosari za uchaguzi, tunaposema kwamba kura feki ziko vituoni, na ninyi waandishi wa habari mnaonyesha hayo masanduku feki yako vituoni.
Alafu sisi tunapo ya